Akiongea baada ya kukabidhi matundu ya vyoo ambayo ujenzi wake umegharimu zaidi ya shilingi milioni 30 pamoja na madarasa ambayo nayo yamegharimu zaidi ya shilingi milioni 70, huku zaidi ya wanafunzi 500 kutoka jamii ya wafugaji wakitarajia kunufaika na miundombinu hiyo. Kaimu meneja wa shirika la World Vision Tanzania kanda ya Kaskazini, Raymond Mwangosi amesema
Mradi wa ujenzi wa vyoo katika shule ya msingi Elerai ni mojawapo ya shughuli zinazotekelezwa na mradi wa Mgera AP kwa kushirikiana na wanajamii na serikali ya halmashauri ya wilaya ya Kilindi. Mradi huu wa vyoo umegharimu kiasi cha shilingi milioni 74,285,000 na unategemea kuwanufaisha jumla ya wanafunzi 503.
Wakitoa pongezi kwa niaba ya serikali pamoja na wananchi, afisa elimu wilaya ya Kilindi pamoja na mwenyekiti wa kijiji cha Elerai wamesema
Jengo lile ambalo kimsingi halitafikia milioni 70, lakini miaka mitatu bado hatujakamilisha. Leo hawa World Vision wametuletea hizi milioni 74, wamekuja kuzipanda pale kama uyoga vile, tap, kitu kimeibuka. Sasa wale watoto wenye ulemavu hakuna sababu ya kushindwa tena kuja shuleni. Huduma zote za msingi wameandaliwa.
Na wametukomboa kwa kweli, maana kule nyuma tulikuwa nani, tuseme vyoo tulivyokuwa navyo sio bora.
Hata hivyo, pamoja na kukamilika kwa miundombinu hiyo, bado shuleni hapo kuna changamoto ya upatikanaji wa maji, hali iliyopelekea mwakilishi kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya kudai kuwa wakati serikali ikiangalia utaratibu wa kuitatua changamoto hiyo, wanafunzi watalazimika kubeba maji kutoka majumbani mwao.
Sasa hivi imewekwa miundombinu ya kuvuna maji ili yatumike kule chooni, na mvua bado hazijaanza kunyesha. Hivyo basi, wazazi mwahimize watoto wenu asubuhi wanavyokuja shuleni, basi wabebe ndoo ya maji.
Kutoka hapa katika kijiji cha Elerai kilichopo wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.